Mimi naitwa William Jaom.
You don't command the president.
Sauti iko sawa? Yeah. Sasa sisi bunge la mwananchi Jacaranda, si tuko katikati. Kama kuna dialogue, sisi pia lazima tusikie vizuri kwa hiyo dialogue. Kama hatutasikia vizuri kwa dialogue, tutarudi barabara. Mimi ndio nasema tutarudi barabara. Kama kuna dialogue, sisi pia lazima tusikie vizuri, na kama tutasikia vizuri, tutarudi barabara. Kenya ya saa hii kila mtu ako na njaa na watu wameamka. Saa hii hakuna mwenye ako kwa usingizi Kenya ya saa hii. Kama kuna dialogue, kila mtu asikie vizuri. Mkenya wa kawaida asikie vizuri. Namwambia William Samoei Ruto, au ma-CS uliwaregesha kwa kazi, tuna reject hizo, hatutaki. Tunataka William Samoei Ruto tuone kwa CS kuna mama mboga kutoka Gikomba. Sisi hatutaangalia ni kabila gani.
Na Gen Z na millennial.
Mama mboga toke Kisumu, mama mboga toke Mombasa, mama mboga toke Nyeri, hatutaangalia ni kabila gani. Lakini kwa CS yako unataka kuweka former MP, unaweka CS ya nini?
Former governor Senior.
Former governor unaweka CS ya nini? Hiyo hatutatambua hiyo CS, hiyo vile ulichagua tumereject, tumereject. Ya pili, hii kizungu wa Gen Z wanasema Ruto must go, hiyo ni grammatically wrong. Ruto and Gachagua must go.
Yeah! Nani?
Grammatically right.
Na Gachagua.
Ruto and Gachagua must go. Sasa Gen Z Tuesday mkienda maandamano, hizo mabango andikeni Ruto and Gachagua must go.
Yeah!
Hiyo ndio grammatically correct, lakini Ruto must go peke yake grammatically wrong.
Gachagua na
Sasa namwambia Gen Z, sisi bado tunaangalia, bado tuko kando tunaangalia kama hii dialogue sisi hatutasikia vizuri, sisi pia piga makofi.
Eh.
Lazima tumwambie bosi wetu, hapa umekosa, rekebisha. Hatuwezi piga makofi kila saa kila saa. Sisi ni watu wa kupiga makofi, haiwezekani. Lazima tumwambie bosi wetu kama amekosa, tunamwambia hapa umetukosea, rekebisha hapa. Tusikuwe wale ambao wanapiga tu makofi, hiyo utalala njaa kila siku. Na lazima tuambie watu ukweli, ukweli wa mambo lazima watu waambiwe, si ati unaogopa mtu. Tunawaambia tu watu ukweli. Ya mwisho, mimi sahii nimeona ODM wana join UDA na si mbaya, ndio tukue na amani hapa Kenya. Lakini wakati ODM wana join UDA, wale returning officers wale ambao wanaregesha tear gas watakula nini? Mkijoin UDA sisi pia tusikie vizuri.
Kabisa.
Si ati mna join UDA. Ukijoin UDA ndio Joho ndiye anasikia vizuri, Wycliffe Oparanya ndiye anasikia vizuri, na hapa Jacaranda wale ambao wanaregesha tear gas wanaumia.
Sisi ndio tunakula tear gas
Na namwambia William Samoei Ruto, kwa wale ambao watu wao walikufa wakati wa maandamano, walipoteza familia yao, wakuwe compensated. Kila familia apewe 5 million,
Eh.
kwa sababu Kenya ya sahii huwezi mpatia mtu 1 million, aenda kufanya biashara gani ya 1 million?
Hiyo ni pesa kubwa.
Na Ruto mwenyewe anakutax.
Hiyo ni ushuru yote. Hiyo ni ushuru.
Akikupatia 1 million 300,000, hiyo itakuwa ushuru, kwa sababu Zakayo yeye mwenyewe hajashuka, bado atakuwa anakukata. Sasa kila familia, wale ambao walipoteza watu wao wakati wa maandamano, kwa sababu mapolisi wa Ruto ndio aliwapiga risasi, Wapewe 5 million waende waanze biashara.
Polisi wa Kindiki.
Ndio sisi wale ambao tuko hapa chini, sisi pia tuone hii serikali ako na sisi. Na kama sio hivyo, Ruto and Gachagua must go itaendelea. Sahii hakuna mambo ya Ruto must go. Ruto and Gachagua must go. Kama kesho nini Tuesday, Gen Z mnaenda maandamano, hizo mabango zenu andikeni Ruto and Gachagua must go.
Go home.
Sasa na ODM mmeingia kwa UDA. Mi sasa nauliza, amani, mmeleta amani, sijakataa tena, tunaheshimu baba. Baba tunakuheshimu. Mimi nilianza kuenda maandamano wakati nilikuwa 5 years. Hizi za saa hii si maandamano. Sasa nauliza watu wa ODM 2027, sababu saa hii naona kama mtakuwa mnalala na adui kwa nyumba moja. 2027 mnatuambia nani atakuwa ana vie for presidency? Kwa sababu saa hii mtakuwa mnalala na adui pamoja. Kwa sababu sisi tunataka 2027 ODM wachukue nini? Wachukue uongozi. Na kama saa hii nyinyi ndio already mko na adui kwa room moja, mtatuambia nani atakuwa ana vie for presidency 2027?
Tutajiongolea kwa hiyo.
Ama 2027 sisi tutakuwa tu hapo. Hiyo haiwezekani. Sasa wale magovernors, hakuna mwenye atakuwa CS upande wa Raila Amolo Odinga. Tunataka kuona, chagua wale watu wa kawaida wakuwe CS, sio former governor, sio former MP, watu wa kawaida. Hapo ndio watu wataelewana. Kila mtu asikie vizuri. Kwa hayo machache, mimi ndio bunge la mwananchi president. Mi nasikia mwingine anasema sijui bunge la mwananchi Jacaranda siku hizi haina mwelekeo. Wewe uko na mwelekeo? Ati bunge la mwananchi haina mwelekeo ya Jacaranda. Yeye ako na mwelekeo.
Nani huyo?
Mimi naambia watu tusikue chokora ya siasa.
Ama niliwajibu.
Yaani mtu amekuwa chokora ya siasa sijui 20 years.
Nani huyo tumsalimie?
Sisi hatutaki tukue chokora ya siasa.
Watu wa Jeevanjee.
Tumwambie wanasiasa ukweli. Tusikue chokora ya siasa. Kukua chokora ya siasa ni mbaya sana. Sasa mwingine chokora ya siasa anasema sijui nini nini. Bunge la mwananchi bwana sahi ndio inaongoza bunge zote hapa Kenya.
And Africa.
Sasa we kama unaona bunge la mwananchi ya Jacaranda haina mwelekeo, sababu tumekukataza usikue cartel ya bunge la mwananchi Jacaranda.
Oh.
Huwezi kuwa cartel.
Fungua yako.
Ufungue bunge yako.
Mwambie.
Hakuna mwenye anaweza kuwa cartel ya bunge la mwananchi Jacaranda. Ndio tulika.